Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameomba radhi wa Kenya na wana Afrika Mashariki kwa ujumla kufuatia mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuandika kwenye mtandao wa Twitter kauli zake ambazo zililenga kuvuruga uhusiano wa kidiplomasia, ikiwemo kauli ya kutaka kuiteka Nairobi na kumtaka Kenyatta agombee muhula wa tatu kinyume na katiba. Museveni amesema haikuwa sahihi kwa Muhoozi ambaye alikuwa kamanda wa jeshi la ardhini Uganda kabla ya kuondolewa kwenye nafasi hiyo jana na kuandika alichokiandika na kusema ule haukuwa msimamo wa serikali ya Uganda. Museveni ametolea pia ufafanuzi kuhusu sababu za kumpandisha cheo Muhoozi kutoka kwa luteni jenerali na kumpa ujenerali licha ya kauli zake hizo, ambapo amesema licha ya kosa lake hilo, Muhoozi anayo mazuri mengi na mchango mkubwa aliotoa na anaweza kuendelea kuutoa. Namnukuu, amesema nimetumia formula ya kuonesha kutopendezwa na mabaya, huku wakati huo huo nikimtia moyo Muhoozi kwa mazuri yake. Samahani sana ndugu zetu wa Kenya na watu wa Uganda ambao walikasirishwa na kauli za Muhoozi. Bali na ombi hili la wazi nimewasilisha pia samahani yangu nyingine ya siri kwa rais wa Kenya William Ruto. Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Taarifa kutokea huko nchini Uganda juu ya Yoweri Kaguta Museveni, rais wa nchini humo. Mwandaaji ni Omar Hassani na mimi ni Emmanuel Chazi.